Nilitaka pia nitoe ufafanuzi na uchambuzi kadhaa wa baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Wanadodoma wamekuwa wakijiuliza maswali mengi juu ya baadhi ya kauli ambazo zimetolewa na zimeendelea kuzua mjadala katika vyombo mbalimbali hata vya kimataifa. Nimeangalia hata kule BBC na baadhi ya vyombo vya kimataifa juu ya pengine kile wanachokiita kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa kule Kilimanjaro ilijaa maneno ambayo yalivunja kazi kubwa ambayo alifanya miaka mingi katika uso wa kimataifa. Ile kauli pengine ya kuwataka mabalozi na baadhi ya wanadiplomasia kuheshimu uhuru wa nchi yetu, lakini kufata miko na misingi ya kazi zao. Wako waliotafsiri kwamba kauli ile inadumaza demokrasia na inachonganisha kati ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi yetu na jumuiya za kimataifa. Sasa Wanadodoma wamekuwa pia wakinong'ona wakijiuliza katika hilo na kutaka majibu. Sasa kiukweli ni kwamba moja ya kazi kubwa anayekuwa nayo kiongozi wa nchi, pamoja na majukumu mengine ya kutumikia watu na mengine kama katiba inavyoeleza, lakini kazi kubwa ni kulinda uhuru wa nchi. Uhuru wa nchi ni pamoja na heshima ya nchi, kuhakikisha nchi yake inaendelea kuwa katika misingi ya uhuru ambao watu wake ndio ambao wameutafuta kwa gharama kubwa ya jasho na damu. Kwa hiyo rais yoyote anapokuwa amelala usiku, akiamka asubuhi, mchana, kwa hivyo moja ya kitu ambacho lazima akihakikishe kinafanyika ni kulinda uhuru wa nchi. Kwa hiyo ukisikiliza kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais ni kauli ambayo ililenga kuhami na kulinda maadili ya taifa letu. Ni kauli ambayo ilikuwa inawakumbusha mabalozi na wanadiplomasia juu ya wajibu wao wa msingi pindi ambapo wanataka kufanya mambo ambayo pengine yanakwenda kinyume na mikataba ya Vienna ya mwaka 61 na mikataba na sheria za kimataifa. Kwa hiyo hakuna namna ambayo kiongozi yoyote ataona matamshi ya watu fulani, kundi fulani yanaelekea kuhatarisha usalama wa nchi yake, yanaelekea kuhatarisha umoja wa kitaifa, yanaelekea kuhatarisha mustakabali wa taifa, akakaa kimya. Huyo hatakuwa kiongozi. Kwa hiyo moja ya sifa na uwezo alichokifanya Daktari Samia ilikuwa ni kuhami maadili yetu, ilikuwa ni kuwakumbusha wale ambao walitaka kuingilia mambo yetu ya ndani. Na kimsingi kwa kweli katika eneo la dunia ni jambo la kawaida. Viongozi wengi na marais wengi tumewasikia duniani pindi ambapo mwanadiplomasia, balozi au mtu anatoa matamshi au mienendo yake katika nchi fulani inahatarisha maslahi ya nchi ile au inahatarisha uhuru wa nchi ile, marais na viongozi wa nchi huwa wanawaita wale watu. Na mara nyingine tumeona mpaka mabalozi wakifukuzwa katika nchi mbalimbali. Nimeona India mwaka 2023 imewahi kuwafukuza wanadiplomasia 20 kwa mara moja. Tumeona kule Canada, tumeona kule Marekani, tumeona Uingereza, tumeona juzi wanadiplomasia wa mabalozi zaidi ya 10 wameondolewa Israel. Tumeona kule Brazil, tumeona Chile, tumeona Bolivia, tumeona kule Ujerumani. Kwa hiyo ni kawaida kwa kiongozi yoyote mahili wa nchi kuchukua hatua pindi ambapo anaona yako mambo hayaendi vizuri. Huo ndio msingi na wajibu wa kiongozi wa nchi. Kwa hiyo kama alivyosema ndugu Lissu kwamba kauli hii imefuta na imedhoofisha na imeleta taswira mbaya katika uso wa kimataifa, mimi nadhani Lissu ni muongo, na nadhani kiukweli huo ni upotoshaji, kwa sababu heshima ya nchi haipimwi kwa udhaifu wa nchi, kwamba nchi inaruhusu kila kitu kifanyike katika ile nchi. Heshima ya nchi hailindwi kwa kuacha kila kitu kijiendee kama kinavyotakiwa, na hiyo si kawaida ya dunia. Na kila sehemu duniani hakuna utaratibu kama huo, iwe Ulaya yenyewe, iwe Uingereza kwenyewe, kule Marekani kwenyewe, kokote duniani hakuna kiongozi yeyote makini atakayeona matamshi fulani au mienendo fulani inataka kuhatarisha amani na utulivu na utengamano wa watu wake akakaa kimya. Kwa hiyo nadhani mheshimiwa mmoja huyu makamu mwenyekiti nadhani alidanganya watu, sio kweli. Na nimeona hata katika andiko moja la BBC wakionyesha kwamba Sura sasa ya demokrasia Tanzania inazidi kudidimia. Huo ni uongo. Unapimaje demokrasia kudidimia kwa sababu ya misimamo ya taifa kulinda uhuru wake na heshima yake? Nchi hii watu wameipigania kwa jasho na damu kutafuta uhuru. Sasa iweje uhuru uliopiganiwa na wakulima na wafanyakazi na wavuvi na wazee ambao watu walipoteza damu, walipoteza jasho kutafuta uhuru na heshima ya nchi, muuze kwa thamani ya dola? Uhuru hauuziki. Hakuna bei ya uhuru, kwamba huwezi kwenda sokoni ukapata kwamba uhuru ni bei fulani. Kwa hiyo nchi zote makini duniani hulinda uhuru wake kwa gharama zozote. Uhuru hauna bei, hauuziki, sio bidhaa inayouzika sokoni. Kwa hiyo waache kupotosha watu kwamba demokrasia ya Tanzania inazidi kushuka, tutakuja kupata labda mahusiano mabaya. Ziko nchi zinafanya matendo mabaya, ziko nchi ukiangalia dunia nzima sasa inawaka moto, nchi watu wanaua watu hovyo, wanakandamiza watu hovyo. Hata hii Ulaya wanayoisema ni moja ya maeneo ambayo kuna ukandamizaji mkubwa, kuna ubaguzi mkubwa, maandamano hayaruhusiwi, ukiandamana unachukuliwa sheria kali, lakini watu hayo hawayaoni. Wanadhani kwamba haya yanayofanyika Tanzania ndio yanapotosha sura ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kiukweli hii ni dhana ya uongo na ni upotoshaji mkubwa. Na kusema kweli, moja ya jambo ambalo tumeliona ukifanya uchambuzi, hotuba ile ilileta mwamko mkubwa na ilifuatiliwa sana na vyombo mbalimbali vya habari barani Afrika, na waliichukulia kama ni hotuba ya kishujaa. Kiongozi wa nchi anaposimama kutoa msimamo mkali juu ya mambo ya matamshi au mielekeo ya wale ambao wanafanya vitu sivyo, ndio ushujaa na ndio maana wa kiongozi. Kwa hiyo tofauti wanavyosema wao kwamba hotuba hii na hii inadhoofisha mahusiano yetu na nini, kiukweli hotuba hii imetuweka zaidi kwenye ramani na imetambulisha zaidi rais wetu kama moja ya viongozi imara ambao hawatikiswi, hawaingiliki, hawako tayari kuona nchi yake inaharibiwa kwa sababu ya matamshi fulani. Kwa hiyo nadhani kuna hali fulani baadhi ya wenzetu hawa wanapotosha. Na hii dhana ya kuamini kwamba usahihi uko katika Ulaya tu, kwamba Ulaya hakuna vitu kama hivi, hakuna, ni dhana ya uongo. Hakuna bara ambalo linao ukandamizaji mkubwa, hakuna bara ambalo lina sheria kali, hakuna bara ambalo wa viongozi wako makini kulinda hata unatamka nini, unaongea nini, kama bara la Ulaya na Marekani. Sasa unapokuwa unatolea mfano, unasema kule Ulaya tunachafuka, dunia nzima demokrasia inachafuka, kwa hisia tu bila ushahidi, kiukweli ni kama unakuwa unawapotosha Watanzania. Kwa hiyo mimi nadhani ukiangalia ushahidi wa kiakili, ushahidi wa kimazingira, lakini hata ukitizama Ulaya yenyewe na matukio, hakuna mahala ambapo utaona kwamba sisi Tanzania tunazidi kushuka kwa sababu rais anachukua hatua za kuimarisha usalama wa nchi, za kuimarisha umoja wa kitaifa, za kuimarisha mahusiano yetu na mataifa mengine, ambayo kwa kweli hatua hizi ambazo zinatafsiriwa na wengine vibaya ndizo hizo ambazo zimezidi kutuweka katika nafasi kubwa na katika dunia. Utaona wawekezaji mbalimbali, utaona juzi hapa, utaona mkutano mkubwa wa kusaka fedha za kwa ajili ya nishati vijijini unakuja kufanyika hapa. Kwa hiyo sisi tunazidi kupanda chati tofauti na inavyosema wao. Kwa hiyo huo ni uongo wa kisiasa ambao nadhani ndugu zetu akina Lissu wamejaribu kuweka ili kujaribu kuonesha kwamba hali ni mbaya, lakini kiukweli hakuna hali mbaya ya kidemokrasia Tanzania. Demokrasia sio holela wa kuharibu nchi. Demokrasia sio matamshi yanayoleta mkanganyiko na kuvunja umoja wa kitaifa. Demokrasia ni maadili yanayoambatana na uhuru wa watu, lakini uhuru ambao bado unaliacha taifa likiwa salama. Na hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo Dr. Samia anaifanya. Kwa hivyo kweli mimi napingana na yule anayesema kwamba sisi Tanzania matamshi yaliyotolewa yanavunja na yanaturudisha chini kidemokrasia, wakati tuna ushahidi wa nchi zaidi ya 40 kwa mwaka 2023 ambao mabalozi wake waliitwa na wengine kupewa masaa 48 kuondoka kwenye zile nchi kwa